Nchi hii tumekuwa wasindikizaji mno, hela zimeibiwa mno. Tunataka tubadilishe nchi hiyo ya kisasa. Siku moja mtakumbuka, ndugu zangu, mimi sio rais wa maisha. Baada ya miaka yangu nitatamani nikapumzike kijijini kwetu, lakini nataka Tanzania niiache kwenye mstari wa aina fulani, ili Mtanzania atakaposimama asimame kwamba ajidai yeye ni Mtanzania. Fedha za Watanzania zimetumika ovyo mno, watu wamekula mno, na waliokuwa wanakula ni watu wako ndani ya serikali. Ndio maana nimeamua niwafate huko huko, nilale nao mbele. Ninafanya kwa niaba yenu ndugu zangu. Mwanzo ni mgumu, lakini mtaiuona ukweli. Mlitegemea Tanzania tuwe na ndege 7 mpya. Sasa wameshaanza kusema ndege hazihitajiki. Mbona za Ulaya zinakuja? Mara ndege ni gharama mno kuziendesha, hao wanaoziendesha ni malaika. Mara wanasema Tanzania ni matatizo. Mbona kuna marais wanakuja kupumzikia hapa Tanzania? Obama akatoka Marekani kule na familia yake akaja akajificha pale kuja kuangalia vitu vya hapa. Ni kwa sababu Tanzania ina amani. Wako wengine marais sitaki kuwataja. Yuko mwingine ametoka Ulaya kule atakaa siku 15. Ni kwa sababu nchi yetu ni ya amani. Nchi hii ina heshima. Hati lazima niende Ulaya, watanifuata wa Ulaya kuja hapa. Nataka nifanye kazi kwanza kwa wapiga kura wangu.